Sasa ukiwa hivyo sasa mimi mwenyewe unanipa wasiwasi. Lazima umekutana na mtu, ongea naye, changamka naye, muonyeshe reaction nzuri kwenye macho yako. Nini sasa shemeji na wewe eh?
Mi kuna kitu nataka tuongee.
Mm. Sasa tuongee sasa, ukianza kuongea hivi sasa kuna vitu mimi nitakuwa navifikiria vibaya vibaya. Naweza nikajua labda mshikaji kakupiga eh, au labda sijui kakufanya nini. Yani wewe kwa katika mstari mzuri, relax, ongea vizuri. Shida nini? Changamoto nini?
Kuna jambo limejitokeza.
Jambo sawa, unaweza ukalisolve wewe na yeye, kwa sababu umesikia mahusiano yapoje.
Eh,
Mahusiano ili watu muonekane mnapendana ni ile mnagombana kidogo, mnapatana, mnataniana, mnapatana. Yaani uenda kaa wewe unavyotaniana na Shomi vile, unaona kama unakasirika, ili sio usikasirike. Yale ndo mapenzi yenyewe, kurushiwa kimto hivi pa, unapigwa pa, unalia kidogo na bembeza, unashikwa shavu twa. Sasa siwezi kushika shemeji.
Nisikilize basi shemu. Ile siku umekuja pale nyumbani pale.
Eh. Si ndo nikaja ile nikala wali, nimekula wali.
Nika
Wali mtamu ule.
eh, ndio.
Wali mtamu ndo nataka nikale tena. Ah, we twende nikale. Yaani ule wali uliweka nazi kama nazi nne sijui.
Subiri basi. Nisikilize basi.
Aya, nakusikia.
Ile siku ulivyokuja nyumbani pale nikakupikia, nilivyokupikia afu kile
Si ndo nikaja Shomi akawa yupo. Ile siku nilikuja kwa ajili ya Shomi, sio kwa ajili ya kula. Usije ukaniona mimi napenda kula. Mimi sipendi kula. Ila nikikiona chakula ndo nakula.
nisikilize basi.
Nilikuja kwa Shomi kumwangalia. Baada ya kuja kwa Shomi kumwangalia, nimekukuta wewe shemeji unapika. Haya, niondoke. Hata mwenyewe ungejisikia vibaya. Ndio maana akaniambia bwana Shemu, tumalizie tu, na mimi nikakaa pale. Sema nazi ile ya kutosha. Ah, wewe shemeji unapika. Wewe unapika, wewe noma.
Nisikilize basi na mimi lakini.
Ya, nakusikia.
Shida yako unaongea sana.
Hebu njoo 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 njoo. Hebu simama. Ujue vitu vingine navyo vya siri. Ujue kuna mtu anaweza akakuiga mapishi yako hapa. Nikaa naongea kumbe kuna mtu akaa anakusikia akaiga mapishi yako. Wewe sasa hapa nielekeze, eh? Nini?
Ile siku umekuja pale nyumbani, ulivyomaliza kula, lile jambo tulilofanya lile.
Eh. Eh. Jambo lipi?
Wewe mwenyewe si unaelewa yale mambo tulivyofanya yani.
Hii ndo nini? Ndo nini? Oh, mimi sitaki hivyo vitu, sitaki tena. Sitaki tena.
Hapana, sio kama sasa si ndo unisikilize, ndio ni shetani najua tukuzamilia.
Shetani tu alipita, sitaki tena hivyo. Ah. Nini?
Mimi ni mjamzito.
Acha masiala wewe. Wewe acha masiala wewe. Yaani nimekula tu wali nikakupe wewe mimba. Nimetoka kula wali, nimeshiba wali na maji, afu kakupe wewe mimba.
Hebu acha basi masiala.
Hebu acha masiala bwana shemeji bwana wewe. Afu umesikia nikwambie, ujue wewe shemeji yangu. Mimi siku ile nimekuja kumwangalia Shomi, nilipokuja kumwangalia Shomi nimekukuta unapika. Baada ya kupika mimi si nikala wali. Nimekula wali mtamu, nimekunywa na maji, nikatulia. Akatika kusikilizia sikilizia, si ndio umeona kama vile ulivyofanya shetani akatupitia pale. Sasa kwa ule wali mimi niweze nikakupa mimba. Mimi bwana usinichanganye bwana. Ujue Shomi mimi mwanangu.
Pale shetani pale alipotupitia sasa.
Bwana mimi bwana mimi bwana unanichanganya bwana.
Sasa mimi nakuchanganya nini kabisa?
Mimi Shomi mwanangu, Shomi nisikize kwanza.
Unaona kabisa kitu kilichotoka sawa, ni mwanao na mimi ni mwanaume wangu, ndio maana nimekuja kukuambia ili tuyaongee tujue tunafanyaje.
Mimi unanichanganya bwana.
Sasa mimi nakuchanganya nini? Mimi mjamzito bwana,
Mimi Shomi mwanangu wa faida, mwanangu wa damu. Hivi sasa hivi tunamuelekeza Shomi, wewe una mimba, wewe unafikiri Shomi ananielewa vipi?
na ndio maana nikakufuata nikaja kukuambia.
Eh? Na kwa nini kwanza ulizamilia shetani atupitie pale? Na ulijijua upo kwenye dangerous, kwa nini uliruhusu ubwabwa ujichanganye na maji uende ukakupa wewe mimba? Ina maana hapo unaenda kujifungua mipunga. Mimi Shomi atanielewa vipi? Hebu wewe una mimba kweli au unanizingua?
Sasa nimeshamtaka nikupa na masiara.
Au wewe unataka tena umenimisi? Mimi sitaki ujue.
Nimekumisi nini?
Mimi sitaki kabisa ile shetani alitupitia.
Nimekumisi nini lakini mimi
Tena mimi mpaka namaliza nakwambia shemeji, mimi siamini, yani siamini ujue. Mimi nilikuwa natetemeka. Nimerudi nyumbani nimeshindwa kulala na waza kinoma yani. Sijategemea kabisa kama nitakuja kufanya kitu kama hichi.
sasa hapa ndo maana nimekufuata tujue tunafanyaje, ndo lishatokea. Mwanaume wangu mimi akijua mimi nitamueleza nini? Nakuja wewe hapo unaanza kuniambia maswala sijui nitazaa mipunga, sijui nitazaa nini.
Sio wewe tu mwanaume wako akijua.
Hivi kweli uko serious kweli wewe?
Yule mimi ndugu yangu wa damu.
Oa, since day one nimekuwa naye yule Shomi mpaka ukubwani. Shomi anaelewa leo hii nimempa mwanamke wake ambaye anataka kumuoa baadaye mimba. Ah, jamani Shomi namueleza nini mimi jamani? Hebu sikiliza, fanya kitu kimoja, sawa? Fanya hivi. Hiyo sasa iwe hivi. Hapa cha msingi hii isije kawa issue kubwa, mwisho wa siku mimi nikaja kuonewa vibaya na wewe ukaja kufikiria vibaya. Hapa tumwambie Shomi.
Eh.
Ah, sasa usipingane na maamuzi.
Naanzaje kumwambia? Naanzaje? Mbona unachukulia simple eti?
Nisikilize mimi sasa, mimi si ndo mwanaume nakwambia. Mimi si ndo rafiki yako.
Hapana, yani nikimwambia nitampoteza mwanaume wangu, urafiki wako naye utaisha. Mimi sitaki kuwa sababu. Yani
Sasa wewe unanielewa mimi au unielewi? Mbona wakati tulivyomaliza ubwabwa tukashawishiana ushetani tukaufanya? Anielewe sasa hivi. Tusipomwambia, tukifanya kitu cha ajabu akija kujua ndio itakuja kuwa noma zaidi. Ni bora tumwambie yeye ajue nini cha kufanya, kwamba mwanangu Shomi, mimi bwana nimeteleza. Shetani alitupitia, tumefanya kitu fulani, katika hicho kitu hatujategemea kama wewe utapata mimba. Wewe ulitegemea kama utapata mimba au mimi niliwaza kama wewe utapata mimba? Eh? Tumuelekeze ukweli ajue kuliko kumficha, itakuwa so. Ah. Mimi bwana, mimi hapa mpaka dakika hiyo ushanichanganya.
Sasa mimi nimekuchanganya nini?
Ah.
Yaani naanzaje kwenda kumwambia?
Hebu niachie mimi sasa.
Naanzaje?
Niachie mimi mwanaume. Unanielewa mimi mwanaume sasa. Sasa naongea sasa. Niachie mimi. Yule mwanangu nitaongea naye na ili swala litaisha kuliko kumficha. Niachie mimi, twende hivi mimi nikaongea naye. Mimi unanichanganya mpaka dakika ishavurugwa sasa.
Shem, shem.
Twende huku bwana shemeji. Ah. Yaani vitu vingine ni stress tu rafiki yangu. Na kwa nini uliamua kujiachia hivi? Eh? Kwa nini ukubana hivi? Umejiachia hivi. Alafu kabisa eti ukawa unanitolea macho. We Shomi. Wewe unafikiri sasa hivi akijua Shomi inakuwaje? Mimi Shomi!
Oya.
Oa! Oa!
Nipo huku.
Ah. Balaa. Balaa hili. Oa.
Vipi mwana?
Njoo. Nani njoo. Ah. Bwana hapa ipo hivi.
Wewe vipi kwanza? Mbona sielewi kuna shida?
Ana shida, huyu ndo ana shida. Mimi sina shida. Yaani mimi niko vizuri kabisa. Mimi mwenzio hata hospitali mara mwisho nilipopima nimeambiwa sina kirusi cha aina yoyote. Kwa natamba na vimba. Huyu ndo mwenye matatizo. Na sio kwamba labda nimekwambia hivi hana virusi.
Unaona matatizo gani?
Hana virusi.
Una matatizo gani?
Hana virusi. Eti hauna virusi. Hana virusi. Ila nisikize mimi ninachokwambia. Bwana Shomi ipo hivi. Wewe ujue wewe mwanangu since day one. Toka tupo wadogo mpaka tunakuwa. Tuko wote ujue Bennett. Umeona eh? Ehe. Bwana mimi namuelekeza ujue. Kwa kuwa na moyo, kuwa na koromeo. Nilichokuelekeza ndio hicho hicho. Sawa shemeji? Umenielewa? Eh? Umenielewa? Kaza moyo, kuwa na moyo wa kike. Umeona bwana, huyu shemeji, sawa, huyu ana changamoto. Umeona bwana, mimi kanifuata, kanielekeza, kaniambia bwana mimi hapa na changamoto. Sasa nikimuelekeza Shomi itakuwa miayusho. Sasa nikamwambia lazima umuelekeze ajue ili tujue tunafanyani, tunajisaidiaje katika hilo swala. Umeona bwana, huyu changamoto
Wewe uoga umeanzia lini? Yaani wa kuniogopa mimi kuniambia changamoto zako mpaka ukatoka ukaenda kumwambia Kevo.
wewe hujaelewa.
Yaani huo uoga wewe umeuanza lini?
Yaani huyu sio muoga.
Eh.
Yaani alipokuja kuniambia mimi, yaani tuseme kama mimi deliver report.
Mm.
Yaani kitu kinachoenda afu kina deliver ndo mimi. Kwa hiyo yani na maana wewe kitakufikia, kwa mimi ndo deliver. Kwa hiyo kabla kija kufikia inabidi mimi deliver nikuelekeze ili we uone sasa ndo na kudeliver hapo. Yaani huyu umeona huyu?
Eh.
Huyu bwana kuna mistake imetokea. Hiyo mistake ndo ambayo sio kwamba tumekusudia, ni bahati mbaya.
Eh.
Kwa hata ukisimamishwa mahakamani utaulizwa, ah, huyo kaua bahati mbaya, huyo kaua makusudi. Kwa hiyo kwenye makusudi kuna nanili yake, kuna miaka yake, na bahati mbaya kuna miaka yake. Sasa huyu na mimi ni tatizo letu moja, huyu na mimi.
Mm.
Huyu yani mimi na shemeji.
Ah, wote mna matatizo.
Kuna siku bwana Shomi ni
Mm. Hebu nyoosha maelezo mzee.
Shida nini?
Nimwambie ukaza. Sawa. Yaani ipo hivi, huyu bwana nilienda nani kwake kule. Nilienda kwake kule. Kajua labda siku ile wewe upo kule kwake, kwa sababu nilikuja hapa mtaani kwako wewe haupo.
Yeah.
Nikakupigia pigia simu nikasema wewe una mazoea ya kushinda kwa mpenzi wako kule geto kwake.
Mm.
Kwa mimi nikanyosha. Unajua nilikuwa na shida na yeye hiyo siku. Nikanyosha. Sasa katika kunyosha kwenda kule, huyu shemeji nilimkuta. Nilimkuta yuko mwenyewe anapika. Akaniambia karibu bwana shemeji. Nikamuuliza Shomi amekuja huku maana geto kwake kule yeye hayupo.
Mm.
Umeona, alafu mimi yule rafiki yangu sana, kwa hiyo akiwa yeye na mimi si unajua zile nipongeze kidogo.
Yeah.
Yaani ukimwona Shomi mimi Shomi umenionea ndugu yangu.
Wewe. Yeah.
Akaniambia ndugu yako bwana hapa hajaja. Nikamwambia basi ngoja mimi niondoke. Akaniambia usiondoke, upate chochote kitu. Hapo unajua anapika wali nazi, unajua. Wali nazi babangu mtamu. Asikwambie mtu.
Ah, wewe tena kwenye kula.
Shemeji kwenye kupika. Asikwambie mtu analainika, wewe namuelekeza analainika, sawa?
Kwenye kula. Wewe kwenye kula unajilegeza sana.
Analainika. Hili swala mimi kwenye kula.
Kwenye kula unajilegeza sana.
Nimejilegeza babangu. Nazi. Sasa bwana, baada ya pale shetani akatupitia. Mimi na huyo.
Mkaenda?
Yaani shetani akatupitia pale pale. Yaani tulivyomaliza tu ule wali nazi. Akatupitia. Kama lunya. Kwa ana ujauzito. Ana ujauzito wangu mimi.
Kwa hiyo siku ambayo ulikuwa unanitafuta ilikuwa issue ya maana sana, si ndio?
Ya muhimu. Sasa nikamkuta huyu anapika.
Ya umuhimu.
Akaniambiaje shemeji, usiondoke upate chochote kitu ule ndio uondoke. Na mimi nikiangalia nilikuwa na njaa. Kwa hiyo baada ya kula akanipa kingine ambacho shetani katupitia. Huyu mimi shemeji yangu Shomi, mimi mwanao naomba unisamee. Huyu shemeji yangu ambaye ni mwanamke wako wewe. Mimi sio kwamba nimezamilia, ni bahati mbaya shetani ametupitia, ana mimba, alikuwa anaogopa kuja kukwambia wewe.
Sasa
Sasa mimi nikaona sasa tukifanya kitu cha ajabu na ukija kujua utakuja kutuona sisi jau. Sasa mimi nilikuwa namuombea msamaha huyu, na mimi pia najiombea msamaha mwanangu.
hamna, unajua sikiliza. Unajua mimba ni kitu cha baraka, unajua Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweka shani zake. Sawa. Wakati huo wewe unampa ujauzito. Sawa. Wewe mwenyewe si ulikuwa unajua kabisa hichi nini unafanya. Kwa hiyo hapa
Yaani mimi nilikuwa sikuelewa kabisa kwa sababu nilivyomaliza wali ndio shetani akatupitia.
Yaani baada ya kula.
Kula akaniambia shemeji, subiria hata upoze njaa.
Si ndio? Yaani ukishiba. Sawa.
Ndo nani.
Unatakiwa ufanye kitu chochote.
Sasa tujue namna gani ya kumsaidia hii mimba kama tunaitoa, wewe urudiane naye kama zamani. Mimi sijapanga wewe ugombane naye. Yaani mimi ni bahati mbaya na huyu ameshindwa kukuchana wewe tu, ukweli anakuogopa. Alikuwa anaogopa labda utakuja kumpiga ukamuua, mimi mwenyewe labda tukaja tukagombana tukaachana. Hicho ndio alikuwa anahofia. Ila yeye hana makosa wala mimi sina makosa. Mwenye makosa nani? Shetani.
Shetani ndo ana makosa.
Tunamkanyaga. Kwa hiyo sasa huyu sasa tujue namna gani ya kufanya ndugu yangu.
Hapo tu huyu akwambie tarehe zake za kwenda kliniki na hisi ndio itakuwa fresh kwa sababu hapo
Yaani huyu mwanamke wako wewe ujue. Huyu mwanamke wako Shomi unasahau. Huyu demu wako wewe, mpenzi wako wewe.
huyu kumbe
Huyu mimi huyu shemeji yangu ambaye mimi sasa nimefanya makosa madogo madogo. Ngoja nikae hapa ili uone kabisa. Huyu wewe mwanamke wako. Mimi shemeji ambaye Shomi wewe kwani mwanangu kwa nini utuhukumu kwa chochote?
Hukumu.
Yaani kwa nini utuhukumu kwa chochote? Yaani mimi mpaka nakwambia liswa kwa nini uumii?
Ujue hiyo.
Yaani mimi nakuelekeza wewe mwanangu, huyu mwanamke wako tulichokifanya sisi ni kitu kikubwa.
Sikia, sikia, sikia.
Mbona uumii sasa? Mbona uumii?
Kumbe ulitaka niumie. Sasa sikiliza Kevo. Unajua hukumu ndio hiyo hiyo. Unajua ujauzito, sawa, kulea hadi aje kuwa mtoto nacho kipengele. Kwa hiyo sasa hivi hapa tutegemee masikio yatakusimama hivi. Tukikuona njiani huko tunakuona kabisa ni ndugu yetu kuwa umepagawa. Ushaelewa vizuri. Na mtu mwenyewe kama hivi unavyomuona huyu inabidi apate matunzo, ale vizuri, ashibe. Umeona sasa na anakuja na mtoto. Hadi hapo kazi unayo. Wallahi nakwambia ni hapo kazi unayo.
Yaani kwamba mimi unanisusia huyu.
Nani?
Yaani wewe unisusia mimi?
Nikususie?
Huyu.
Huyu.
Shomi nisamehe.
Mimi naona mkiongea mimi tutaelewana shehe.
We Kevo uje bwana kwa mkeo bwana. Kevo.
Shomi nisamehe.
Hebu kwanza yeye niache bwana. Kevo.